Basi wewe ni ombi langu ambaye aliweza kujibiwa kabisa na hazina yangu wakati wowote. Alhamdulillah, na kutaweza, yani Mungu aweze kutusaidia tusiweze kutenganishwa. Heri ya siku ya kuzaliwa Mwanaidi Shishi. Mugambi aliweza kushiriki ujumbe fulani hapo mapenzi akiandika na ile emoji za love hapo mwisho. Kujibu Shishi aliweza kusema asante sana mwenzangu, hakika nimebarikiwa kuwa na wewe katika maisha yangu, na wewe ni ombi langu ya kabisa ya kujibiwa na kupenda sana. Akaweka emoji za kuomba na pia za love. Kwa sasa Shishi yuko Dubai, anaweza kufurahia likizo yake ya siku ya kuzaliwa. Amekuwa akishiriki video na mapicha za kizuru mandhari tofauti tofauti kule Dubai kama njia ya kushiriki umri wake mpya. Mugambi bado hajaweza kuzungumza kuhusu swala hili na uvumi huu, lakini wengi wa mashabiki wake, wafuasi wake wameweza kumtembelea ama wameweza kumjibu yale madai yake kwamba akimtetea kwamba mara mingi ule mwanadada ambaye anaonekana naye ni bintiye. Je, unafikiri mashambulizi haya yaliyoanzishwa kwa Mugambi ni halali au madai mengine yasiyo na msingi yameweza kupangaishwa ama yaweza kurushwa pale na Edgar Obare? Mwandaishi ndiye mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Mama Nilishe, mkahawa wa vyakula vya Kiswahili katika eneo la Kilimani, Nairobi. Mugambi na Shishi waliweza kuweka hadharani uhusiano wao mwezi April baada ya kuchumbiana kwa muda mrefu kidogo. Tayari wamejishughulisha na mipango ya harusi, na sisi kama wana Uhondo East Africa tunaongoja kupata invite ili tuweze kukuletea updates pia wewe mwana Uhondo East Africa, ama ni vipi?